Kuambia watoto wao kabla ya kuwafikia na kuwaombea, tutaanza sisi wazazi. Sema amina.
Amen.
Manake wamerithi kile kilichotokana na Joakim, kiuno changu, na mama yao, tumbo lao, tumbo lake. Umerithi nini wewe? Umerithi nini? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mgeukie jirani yako mwambie unaelewa? Maana anasema kusoma hujui hata picha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaposema maombi, maana yake kuna wakati wa tunaposema maombezi, maana yake utaombewa. Na ndio maana huwa nawaambia watu, unapotafuta baba wa kiroho, unapotafuta mama wa kiroho, uwe na uhakika huyo mtu atakusaidia. Mbaya zaidi hata kwenye ndoa siku hizi unaangalia figa, sema figa. Mtu mmoja mama fulani akaniambia, Joakim, ninavyokuona ulivyo mrefu, mimi nakuzidi kidogo. Unene, naona unanifaa kunisimamia. Nikamwambia umeshazi wa ndoa, wasimamizi wa ubatizo, na sisi tuliosimamia watoto, tusipowalea katika njia ipasayo Bwana, tutadaiwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Luka sura ya 11 aya 27 mpaka 28. Uone jinsi ambavyo mzazi ana nafasi ya mtoto kuwa jinsi alivyo, kwa sababu kuna umri alionao huo, hatutegemei yeye katafuta hayo mazongezonge, kama sio wazazi, walezi au wahenga, kwa maana ya mabibi na mababu. Soma hiyo Luka sura ya 11 27 mpaka 28.
Nitasoma.
Ndio.
Ikawa alipokisema maneno hayo, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake
Ndio. Alipaza sauti akasemaje?
akamwambia,
Akamwambia Yesu, ndio,
heri tumbo lililokuzaa
heri tumbo lililokuzaa.
na matiti uliyonyonya.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Yesu yuko anahubiri, kuna mama mmoja yuko anamtafakari, huyu ni mtoto wa namna gani? Anasifia tumbo na matiti. Na Wakatoliki tukaimba heri heri mtoto Yesu, heri maziwa. Kuna makubwa hapa, hata support. Maana yake alimtafakari Yesu jinsi alivyo, akaona huyo jinsi alivyo anatokana na tumbo lililomzaa. Alafu kuna watu wanamdharau mama Bikira Maria. Kuna mtu mmoja niambia, nikamwambia hakuna namna ambayo utanisifia mimi, alafu nikagundua na mdharau mama yangu, nikakuelewa. Basha. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Watoto wetu hawa waheshimiwa watarajia. Waheshimiwa mpo? Sema tupo. Waheshimiwa mpo? Safi sana. Hebu pigeni makofi watoto tuwasikie. Safi sana. Miaka ijayo na nyinyi mtapigiwa makofi. Amina. Amina. Heri tumbo. Na ndio maana kikanisa tunafundishwa kwamba Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili. Hakuna namna ambavyo Mungu angeruhusu dhambi ya asili ikae kwenye tumbo la huyu mama, maanake na Yesu angepokea. Kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui, maana Mungu akamtakasa. Kwa nini? Ili kitakachopita kitakasike. Ile kanisa lina mafundisho basi, kwa wakati mwingine msisitizo ili uelewe. Unabaki tu imeandikwa wapi, imeandikwa wapi. Wewe ukitaka kila kitu imeandikwa wapi utafeli. Na Biblia imeshasema Mungu angefanya kila kitu kiandikwe kwenye Biblia, anasema dunia hii isingetosha kwa kitabu chake. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo kanisa.
Milele amina.
Nikupe huu ushuhuda. Akili natamani tuombe sana, atupokee nguvu. Tumeshahubiriwa vya kutosha. Leo ni huduma zaidi. Nilikuwa jimbo fulani. Nikiwa kwenye lile jimbo nikapigiwa simu na mhudumu mwenzangu mmoja huku. Huyo mhudumu mtumishi yuko kwenye magrupu fulani huko wanaita prayer partners huko. Wamechanganyika Wakatoliki, Wakarismatiki humo.
Waluteri sijui Moravia wanaomba, alafu kuna wakati wanapeana kitu cha kuombea. Sasa ikafika wakati wakapeana, Mungu akasemesha wachache kwamba tuombee uzao wa watoto wa kiume. Naomba nifuatilie vizuri, uzao wa watoto wa kiume. Basi wakati wanaomba, huyo mama huyo ambaye ni Mluteri akaonyeshwa wakati amelala, kwa sababu alikuwa amewekeana utaratibu, ukishaomba tuliza mawazo, lala, Mungu akupe mafunuo. Wakati amelala akaota, nitatumia tafsiri ili hawa marais na waziri watarajiwa wasiondoke na hili, kwa sababu aliwahusu sana. Wakati amelala akaona, sijui kama ile wataelewa, lakini anyway, akaona mume wake ndotoni kuna mtu anamfanyia mambo ya ushoga. Alafu baadaye tena akaona mtoto wake wa kiume naye anafanyiwa hivyo. Ikamsumbua mara ya kwanza, kila akiendelea kuomba akilala anaonyeshwa hivyo. Akampigia huyo mtumishi aliyoko huko jimbo la Dar es Salaam, kwa sababu hao watu wako mikoa tofauti tofauti, ila wanawasiliana tu kwa njia ya mitandao. Walioko hapa Dar es Salaam ndio wanapata nafasi wanakutana. Yule mtu akamwambia, basi naomba usijali, nikuunganishe na mtumishi mwenzangu, mhudumu mwenzangu yuko jimbo hilo, kwa sababu huyo mama alikuwa huko nilikokuwa mara fulani. Sasa na huko nilikuwa busy sana. Yule mtumishi huko akanipigia simu, akaniambia, bwana, naomba chonde chonde nikukutanisha na mtu fulani, mama ni mteja na changamoto fulani fulani. Yeye mama anasali, Mungu anamuonyesha na nini, lakini huduma za deliverance anaachia wengine. Basi na nilikuwa na padri fulani huko, kwa kanipa majukumu fulani asubuhi, nikamuomba kwamba yule mama apewe kipaumbele kwanza, sio Mkatoliki. Nikakutana naye. Wakati nakutana naye akanihadisia kama nilivyokuambia. Nikamwambia, okay, una watoto? Akaniambia ndio huyo wa kiume niliyokuambia ninaota anafanywa hivi. Lakini akaniambia hivi, changamoto mojawapo kupata mtoto mwingine. Ana mtoto mmoja tu wa kiume, sasa ni mwaka wa 10. Kila wakijitahidi kuchakalika, no. Wakaenda hospitalini kupimwa kila kitu, hakuna. Lakini akaniambia hivi, natumia pia tafsiri, uwezo wa partner wangu wa kulima umepungua kwa kiasi kikubwa. Yeye na yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ananiambia kuna wakati tukishare ndoto analima katika ulimwengu wa roho mpaka anavuna, lakini katika uhalisia anashika jembe kabisa, unaona kabisa jembe linatakiwa kukata, lakini ghafla mpini unakatika. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa sio kukatika kabisa. Nikamwambia okay, sijui tafsiri ya hii ndoto, lakini acha tuombe. Nikaanza kumwombea. Wakati namwombea akalipuka mapepo, yakasema hivi, huyu hawezi kuzaa, tumefanya agano kwenye ukoo, kuna kosa lilifanyika, kuna laana ilifanyika, hawatakiwi kuzaa watoto wengi. Alafu akasema, sasa mama alikuwa anaongea kile, inasikika sauti ya babu mwanaume, anasema alafu nimetoa sadaka kubwa ya watoto wachanga. Akasema, nikauliza mnatoaje? Akasema huyu mwenyewe huyu, baada ya huyo wa kiume wa pili wake tuliua akiwa mimbani, lakini akasema pia wifi yake mpaka leo na yeye tuliua tena, yeye tuliua mtoto akiwa na miezi kadhaa, au watoto tumewafanya agano. Nikaendelea kuhoji na huyo babu nikamwona, kwa sababu wakati wote usiamini sana mapepo, nikawa naandika kama daktari ili baadaye niconfirm. Alafu akasema hivi, na tunachohakikisha ili uzao usiendelee, lakini akasema tunadili na watoto wa kiume, kwa sababu watoto wa kiume ndio wanaofanya ukoo. Si mnaamini katika hilo? Anasema tulichofanya sasa ili kuimarisha hilo agano la sadaka za watoto, tunawalawiti. Sasa anyway, nimeshamchomoa.
Katika ulimwengu wa roho. Kumbuka mama aliniambia ameota mume na mtoto wake wa kiume wanafanya nini? Kumbe ilikuwa ni namna ya kuimarisha agano. Na akasema hivi, ninachojua, na ndio hivyo hata madaktari nikakubaliana mimi, na ndio maana kwa wale wakina mama mabinti wanaofanyiwa mambo hayo kinyume na maumbile ni changamoto katika uzao, lazima wapasuliwe. Akasema na mimi ndio niliyehusika ili huyo mjukuu wangu asiweze kulima. Sasa wanaume tunaelewa, unajua kuna vitu, na ndio maana sasa ingekuwa siri na ndoa ingekuwa raha, ndio hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vinashirikiana. Kwa hiyo kwa sababu wameshaua mahala fulani, wanapojitahidi kutaka kulima, no, haiwezekani. Kumbe ni mchezo mchafu kutoka kwenye asili. Alafu wakasema hivi, tumesababisha mafarakano kwenye hiyo ndoa ili waachane. Alafu wakasema tena, wewe huyu muulize huyu unayemhudumia, wifi yake anatangatanga kote anakwenda, lakini sisi tunampeleka kwa wataalamu wetu. Muulize jirani yako, wewe una wataalamu wangapi? Kwa kufupisha story, baadaye nikamrudishia mama ufahamu, nikamuuliza kwa habari ya yale majina, akaniambia huyu ni baba mkwe. Alafu akataja na jina huyo babu akataja jina la mke wake, nikaliandika. Nikamuuliza, nasema na huyu ni mama mkwe. Kwa hiyo mama mkwe alizaa watoto hawa wawili, huyo mume wa huyo mama aliyekuja na huyo wifi yake na huyo mama aliyekutana naye, lakini na wenyewe wana changamoto ya uzao aliyesababisha asili. Lakini pia walikuwa wanaelekea kumharibu mtoto ambao tayari alishazaliwa. Ndio maana nimekuambia tunapoingia kwenye maombi hatuwezi kudili kwanza nao, tunaanza na viuno walivyotoka na matumbo yaliyowazaa na wahenga wao. Sema amina.
Amen.